Naam, karibu tena tuendelee kufahamu yale ambayo yameendelea kutrendi huko nchini Marekani katika jiji la New York. Kesi kubwa ya P Diddy ambayo mpaka sasa bado imeendelea kumshikilia huko gerezani, kuendelea kubaki katika gereza la Brooklyn kutokana na mashtaka mbalimbali ambayo yameendelea kumkabili rapa huyo P Diddy. Bwana, taarifa ambazo zipo kwa sasa inasemekana kwamba P Diddy hataweza kupata mzamana mwingine tena kutokana na kesi yake hiyo kuendelea kuwa kubwa zaidi. Watu zaidi ya 1000 wameweza kuibuka huko nchini Marekani kudai kwamba unyama ambao P Diddy alikuwa akiufanya ni wa kishetani sana, kuweza kuwaingilia wanaume kinyume na maumbile na kuwapaka mafuta ya Baby Johnson. Kesi kubwa ambayo P Diddy imemshikilia ni kutokana na yeye kuweza kuwafanyia wanaume hao utumikishaji wa kingono, kuweza kuwatumikisha kingono na hatimaye kuweza kuwafanya wanaume hao ambao walihitaji msaada kutoka kwake kuweza kuwa maarufu zaidi, kuweza kupata msaada huo kutoka kwa P Diddy. So bwana P Diddy alikuwa akiwaingilia kinyume na maumbile na kuweza kuwapaka mafuta ambayo yalipatikana katika chumba chake cha siri huko katika jiji la New York nchini Marekani. Hawa ni miongoni mwa mastaa ambao wameendelea kulalamika, kuendelea tumu kwamba P Diddy kitendo ambacho alikuwa akikifanya kilikuwa ni kichafu sana na cha kishetani. Aliweza kumwingilia mpaka marehemu Michael Jackson. Hili ni balaa zito kiukweli. Jambo hili mpaka sasa limeendelea kutrendi sana huko nchini Marekani. Tabia ya P Diddy ilikuwa ni ya kishetani sana, kuweza kukutwa na chupa takribani 500 katika chumba chake cha siri, chupa hizo za mafuta ya Baby Johnson. Hawa hapa ni baadhi ya mastaa wakubwa kama Beyonce pamoja na mastaa wengine wakiwemo watoto wadogo ambao waliweza kuingiliwa kinyume na maumbile na wameendelea kutoa malalamiko yao katika gereza hilo la mashtaka. Kesi ya P Diddy kuweza kuwa ni kubwa sana, kuweza kushtakiwa na mastaa zaidi ya 1000 ambao tayari P Diddy alishawaingilia kinyume na maumbile na kusababisha mastaa hao pia kuweza kugombana na wake zao kama Kanye West pia alishawahi kugombana na mke wake huyo Kim Kardashian kutokana na tabia ya Kim Kardashian alikuwa akienda nyumbani kwa P Diddy na kufanyiwa unyama ambao P Diddy alikuwa akiufanya kwa mastaa wenzake. Kama unavyoona hapa, hizi ni video mbalimbali ambazo zimeendelea kutrendi huko katika majarida makubwa nchini Marekani. Kuonekana kwa tabia ya P Diddy ilikuwa ni kinyama sana, kuweza kuwafanyia mastaa wakubwa, kuweza kuwafanyia vitendo vichafu, kuwageuza kinyume na maumbile. Na P Diddy alikuwa akitaka tu kuweza kufanya jambo lake hilo moja kwa ajili ya kuweza kujiridhisha na hatimaye anakupa chochote ambacho anakitaka. Huyu ni Justin Bieber, mpaka leo hii anajuta sana kujuana na P Diddy kutokana na yeye ameshapitia mikasa mizito alipokuwa akitafuta umaarufu enzi hizo alipokuwa mdogo. Tunafahamu kwamba Justin Bieber amepata umaarufu bado ni mdogo sana, na alifanyiwa kitendo hicho na P Diddy. Pia hata mtoto wa Will Smith, Jaden Smith, naye pia ni miongoni mwa waathirika wakubwa ambao tayari wameshapitia mkasa huu mkubwa wa kupakwa mafuta ya Baby Johnson, kuweza kuingiliwa kinyume na maumbile, kuweza kufanya vitendo vichafu, na hiyo yote P Diddy alikuwa akijiridhisha kimwili na kuweza kuonyesha mastaa kwamba hakuna kinachoshindikana. Hawa ni miongoni mwa watu maarufu nchini Marekani ambao wameendelea kulalamika, kuendelea kutoa ya moyoni yale ambayo P Diddy aliweza kuwafanyia miaka ya nyuma, vitendo vichafu katika pati zake ambazo alikuwa akizifanya kila baada ya mwaka. Ikumbuke kwamba P Diddy alikuwa akifanya pati kila baada ya mwaka kuweza kualika mastaa mbalimbali kuhudhuria pati hiyo. Pati hiyo iliweza kufanyika huko katika jumba lake la kifahari New York nchini Marekani, kualika mastaa, watu maarufu kuweza kupati kwa pamoja usiku huo. Ni mastaa wengi sana ambao tayari wameshafanyiwa vitendo vichafu, na hizi ni habari ambazo tayari zimeendelea kutrendi huko nchini Marekani, kuonekana kwa picha pamoja na video mbalimbali ambazo zimeendelea kuvujishwa vyombo vikubwa vya habari, kuonekana kwa P Diddy katika sherehe zake ambazo alikuwa akizifanya na kuweza kuingilia mastaa hao kinyume na maumbile. Haya ni mazito zaidi ambayo yameendelea kumshikilia P Diddy katika gereza kubwa la Brooklyn. Pia hata ishu ya mdhamana P Diddy amekosa kabisa kutokana na kesi yake kuwa nzito mno.
Amekosa mzamana licha ya kuweza kuweka rehani majumba yake ya kifahari takriban bilioni 137 dola za Kimarekani, lakini mkono wa sheria umekataa kabisa kuweza kumpatia dhamana P Diddy kutokana na kesi yake hiyo ambayo kwa sasa imeendelea kumwandama huko nchini Marekani. Hizi ni miongoni mwa video ambazo zimeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii, kuonekana kwa video hizo ambazo P Diddy alikuwa akiwafanyia umafia masta wenzake kuweza kuingilia kingono, na ndio kesi kubwa ambayo inamshikilia P Diddy mpaka sasa kuweza kuwafanyia unyama ama ushetani masta wake hao ambao walikuwa wakiwaalika katika party. Hizi ni video ambazo zimeendelea kutrend kama unavyoona hapa. Huu ni unyama ambao ulikuwa ukifanywa usiku wa party hiyo ambayo P Diddy alikuwa akiwaalika watu maarufu za kuhudhuria katika pati zake hizo ambazo alikuwa akizifanya kila baada ya mwaka. Utaona hapa jinsi gani video ambazo zimeendelea kutrendi zikimuonyesha mtangazaji huyu maarufu huko nchini Marekani, na yeye pia ameshawahi kukutwa na sakata hili zito la kuweza kuingiliwa kinyume na maumbile na P Diddy. Hata pia dada yake na Michael Jackson amewahi pia kukutwa na msakata hili zito la kuingiliwa kinyume na maumbile, yeye pamoja na kakake huyo marehemu Michael Jackson. Jambo hili ni zito sana. Kim Kardashian naye pia amewahi kukutwa na sakata hili zito la kuingiliwa kinyume na maumbile na ameweza kutoa malalamiko yake katika gereza hilo la Block Line ambalo kwa sasa limeendelea kumshikilia rapa huyo P Diddy. Justin Bieber pia naye ni miongoni mwa mastaa ambao tayari wameingiliwa kinyume na maumbile enzi za udogo wake na kuweza kusababisha kuathirika kisaikolojia mpaka leo hii. Justin Bieber akili yake haiko sawa kutokana na yale ambayo aliweza kuyapitia enzi hizo, kuweza kufanyiwa vitendo vichafu. Hii ni miongoni mwa video ambayo imeendelea kutrendi ikionyesha chumba ambacho P Diddy kiliweza kukutwa na mafuta ya Baby Johnson, kuweza kukamatwa kwa P Diddy tu ya kesi hizo ambazo kwa sasa zimeendelea kumshikilia katika gereza la Block Line, utumikishaji wa kingono, kukutwa na mafuta takriban ya chupa 500 katika chumba chake cha siri huko katika mjengo wake wa kifahari jijini New York nchini Marekani. Ma FBI walipokagua humu ndani na kuweza kushangazwa na chupa hizo virainishi ambavyo viliweza kukutwa takriban chupa 500 zilikuwa zikitumika kwa P Diddy enzi alipokuwa akitaka kuwaingilia kinyume na maumbile mastaa mbalimbali ambao walikuwa wakihudhuria katika pati zake hizo huko katika jiji la New York nchini Marekani. Hii ni taarifa kubwa ambayo kwa sasa imeendelea kutikisa duniani kote. Mastaa ni wengi sana ambao tayari wameshapitia mkasa huu mzito. Hata Rihanna na yeye pia ni jambo ambalo limeweza kumwathiri kisaikolojia, kuweza kukutwa na janga hili zito la kuingiliwa kinyume na maumbile. Na hata mpiganaji ngumi wa miaka nyuma Michael Tyson naye pia aliwahi kupitiwa na mkasa huu mzito wa P Diddy kuweza kuingiliwa na yeye pia kinyume na maumbile. Hili ni jambo zito na kiukweli P Diddy mpaka sasa bado yuko gerezani na hakuna dhamana yoyote ambayo inakubalika. Vyombo vya dola vimekataa dhamana yoyote ile kutoka kwa P Diddy mpaka pale atakaposomewa mashtaka na hatimaye kuweza kuhukumiwa kutokana na kesi zake hizo mbalimbali ambazo zimeendelea kumshikilia katika gereza maarufu huko New York. Kutokana na kesi hizo mbalimbali ambazo mpaka sasa zimeendelea kumshikilia rapa huyo P Diddy kama unavyoona hapa. Hizi ni video ambazo zilikuwa zikivuja baada tu ya kuweza kukamatwa kwa P Diddy. Hatimaye ukweli wote umeanza kuwekwa hadharani na peji maarufu huko nchini Marekani wameendelea kuibua maovu, unyama pamoja na ushetani ambao P Diddy alikuwa akiufanya enzi za uraia wake huko katika jiji la New York nchini Marekani. Pati mbalimbali ambazo P Diddy alikuwa akizifanya zilikuwa ni kufuru kwelikweli. Watu walikuwa wakicheza uchi usiku ilipofika, kulikuwa hakuna mtu yoyote aliyeruhusiwa kuweza kubaki na nguo usiku. Aliwalazimisha mastaa wote hao ambao waliweza kuhudhuria pati Hiyo kubaki uchi wa mnyama, yani kubaki bila nguo na kuendelea kunywa pombe, vinywaji vikali, waini ambazo walikuwa wakinywa hapo, walijikuta hawajielewi, hawajitambui na hatimaye kuweza kuingizwa katika chumba cha siri ambacho kilijawa mafuta ya Bibi Johnson na kuweza kuingiliwa kinyume na maumbile. P Diddy alikuwa akifanya unyama huo, alikuwa angalii rika, alikuwa angalii huyu ni mzee ama huyu astahili, basi yeye alikuwa akipita nao kama kiwembe. Jambo hili limeweza kumfanya P Diddy kiukweli mpaka leo hii kuweza kuonekana ni shetani namba moja ambaye alikuwa akifanya mambo ya ajabu sana kama unavyoona hapo. Jambo hili limeendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii, P Diddy kuweza kuingilia mastaa wengi sana ikiwemo huko Marekani, Afrika. Jambo hili ni zito mno. P Diddy sidhani kama ataachwa salama kwa sababu kesi yake ni kubwa. Mpaka leo hii tangu aingie gerezani hajapata mdhamana wowote na hakuna mdhamana ambao utakaotolewa kwa P Diddy kutokana na kesi zake mbalimbali ambazo zimeendelea kumshikilia paka huyo padri ambaye aliweza kuingiliwa kinyume na maumbile kuweza kukutwa na sakata hili zito la kuweza kuwa miongoni mwa watu ambao tayari wameshaingiliwa ama kutumikishwa kingono na P Diddy. Haya ndio mafuta ambayo P Diddy alikuwa akiyatumia Baby Johnson virainishi kuweza kuingilia mastaa wenzake kinyume na maumbile katika pati ambazo alikuwa akizifanya usiku kucha, na watu walikuwa wako uchi, kuweza kubaki uchi wa mnyama na hatimaye kuweza kufanikisha jambo lake hilo la kuingilia kinyume na maumbile. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeendelea kukujuza hapa Bongo Hot TV kuhusiana na habari kubwa ya P Diddy. Tuna kesi hizo mbalimbali za utumikishaji wa kingono kwa watu maarufu, wasanii mbalimbali huko nchini Marekani, na hatimaye mpaka sasa bado yupo gerezani, anaendelea kusubiri hukumu yake kuweza kusomewa. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Pia nikumbushe kubonyeza alama yako ya neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante sana.